Sawa. Taarifa nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti, Wandewa wanaingia Gamondi atambia rekodi tamu. Mechi ijayo katika ligi kuu soka Tanzania bara ni leo hii kati ya Kagera Sugar dhidi ya Young Africans. Wandewa wanaingia, wenye ligi yao wanaanza ligi leo Mkalaboko.
Wameingia leo, nakwambia, wanasema chumba cha sindano hakufungu vidonda, ni sindano tu zinachomwa, ndo Yanga hao.
Hivyo haiwezekani eh?
Yanga ni chumba cha sindano, hakufungi kidonda, unachomwa tu.
Chumba cha sindano na kuondoka.
Sasa unakucheza leo dhidi ya Kagera, timu ambayo ina mabadiliko makubwa Kagera, kwanza benchi la ufundi na wachezaji, na wanakutana wakati tofauti sana. Unajua Yanga wamekuwa na muendelezo ubora wa kikosi chao na muendelezo ule ule kuanzia msimu uliopita na mechi tulizoona kadha hizi ambazo wameshiriki, lakini wanakutana katika intensity tofauti, wenzao wakiwa wamecheza mechi za ushindani nyingi Young Africans kuanzia pre-season mpaka sasa. Msimu uliopita sawa, Kagera walikuwa katika mazingira mazuri ya kutoa ushindani na Yanga kwenye mechi ambayo walitoa sare uwanja wa Kaitaba, nafikiri utakumbuka, ambao pia Kagera walicheza kwa nidhamu kubwa, lakini na utazama mchezo unakutana nyakati tofauti.
Ndio.
Ni mchezo wa kwanza wa ligi ambako Yanga tumesema mshindani wake ndio huyo ameongoza michezo miwili, katoa goli 7, ana clean sheet, hajafungwa hata goli moja.
Ana clean sheet, hajafungwa.
Ndio maana nikasema Yanga hao wanakwenda kama wako chumba cha sindano, hawatomfunga mtu kidonda, wanataka kuchoma sindano hivyo hivyo. Na kama unavyofahamu timu lao limekuwa ni timu la milipuko.
Mlipuko kwa maana gani?
Ni watu wa kulipua tu. Unajua mtu aliyezoea kulipua, asipolipua anaweza akashinda ndani analia, kwa nini sijalipua? Timu ambayo imefunga magoli mengi sana, mechi takriban tatu zio na goli 15, sio kitu kidogo. Fatma, na unaangalia wanakutana na Kagera katika mazingira gani?
Kagera ambayo imetoka kufungwa mchezo wa kwanza na Singida Black Stars.
Wa kwanza Black Stars, unakutana Young Africans ambao kumkunguta mtu goli 10.
Imetoka kumpiga mtu on aggregate.
Sio unaingia chumba cha sindano afu wewe unataka ukatibiwe kidonda.
Lakini kuna emergency.
Tunaliweka kando hilo la emergency, tunaliweka kando, lakini tunazungumzia performance wise ya Yanga ya msimu huu. Mimi naacha na dirisha lililopita. Yaani hapa usizungumzia Kagera kabisa, dirisha lililopita. Tunazungumzia msimu huu.
Tunazungumzia msimu huu
Ndio nasema msimu huu Kagera kafungwa na nani?
na Singida Black Stars goli 1-0 nyumbani.
Goli ngapi? Akiwa wapi? Sawa sawa. Huu msimu huu Yanga kashindaje?
Bado ndo ligi inaanza.
Bahati nzuri mtu wa kumbukizi. Mimi nakuheshimu sana kwa kumbukizi.
Ligi ndio inaanza.
Unanipa ligi ndio inaanza. Ndio anaanza ligi. Lakini kabla ya hapo kacheza michezo ya kimataifa, alibreak kwa sababu ya michezo yake ya kimataifa.
Wanaanza ligi. Ndio.
Sawa, Kaitaba kumekuwa kugumu, lakini unatazama ni mechi ya intense ya game kwa Young Africans na vile walivyo Kagera Sugar na msimu huu ambao hawajaanza vizuri, ambao kuna mabadiliko makubwa. Nimeangalia wako na young generation sana, ambao wachezaji hawana uzoefu mkubwa sana. Ni kama wanatengeneza timu ya usoni, sio ya sasa. Unacheza na timu ambayo inajidhatiti nani, inajidhatiti soka la Afrika. Ndio maana nikasema hapa Yanga kama kawaida yao wako chumba cha sindano, hawamfungi mtu vidonda.
Kwa ni sindano mwenda kudunga.
Ni sindano, ni kudungwa tu dui dui dui.
Ush.
Sasa ili usidungwe uje tofauti sindano.
Na inategemea sindano ngapi umeandikiwa.
Lakini tegemea ni mechi ambayo kwa Kagera nzito sana kimtazamo, mimi ninavyoitazama na vile ambavyo nawaona Yanga na mahitaji ya hii ya pressure ya nje ya uwanja kwa mashabiki na wao wenyewe kama timu, na ndio maana Miguel anajaribu kusema, watu wanajaribu kumsisitiza mbona Bareki hachezi, kasema squad dimension inaangalia nani ananifaa.
Lakini haiwezi kuwa pia ngumu kwa Young Africans kwa sababu Kagera pia wameanza mechi kwa kupoteza.
Ina neno lako linasadifu kweli pia. Ugumu unaweza, lakini nimejaribu kuzungumzia general performance ndio, lakini inategemea unawazuiaje hao ambao kama alikuwa kama mwendawazimu kapishika rungu. Tunasema kila siku aliyeshika rungu anapiga kokote.
Mwendawazimu ameshika rungu. Lakini kuna wengine hawapigi bwana.
Yanga mwendawazimu. Mwendawazimu aliyeshika rungu anakosaje kupiga?
Hawapigi, wengine hawapigi.
Mwendawazimu asiyepiga, mwendawazimu aliyeshika rungu. Kwanza wanapishana naye wapi?
Ndio. Unapishana hapo hapo.
Inatokana naye busara yake. Inategemea unachosema kinaweza kutokea kama ana busara siku hiyo.
Una busara.
Lakini hawa ni mwendawazimu aliyeshika rungu, hujui atapiga au ataacha.
Kwa sababu sio kila mwendawazimu anapiga.
Inategemea na busara yake. Kuna wengine wanawapiga sindano za misidoni ya kupunguza nguvu.
Sawa.
Unakuta mwendawazimu kama kalegea, kumbe amempunguza nguvu asilete fujo. Lakini akikaa kwenye hali yake inakuwa shida. Lakini ni mechi ambayo naitazama kwa Young Africans, itakuwa na rhythm tofauti sana kwa sababu ya aina kuhitaji matokeo. Pia duru ndio imefunguliwa na wametoka kushinda Mutawalia, na wanakutana na Kagera ambao naweza kusema Kagera hii kidogo inanitia shaka. Leo inaweza kuwa ni dozi nene endapo watathibitisha.
Yote nene.